Namna gani unaumia kukosa kuitwa kwenye timu ya taifa?
Sababu mi nasema kweli, mi sio mnafiki, mi nasema kweli, mi I like say the right things. Timu ya taifa yetu ya Congo iko timu ya taifa nzuri, lakini makochi wao wanawekaka pale kwenye timu ya taifa yetu, sio wakochi lazima kuwa kocha timu ya taifa Congo, sababu iko na makocha wengine wanaweka pale sio makocha, sababu kocha ingine unaweza kuweka pale, unamuuliza wewe kama kocha, CV yako unapita timu gani? Unajua Waafrika tunaogopa sana wazungu. Tuliona tu mtu yuko mzungu unatetemeka, unakupa hela sana. Unakumbuka ilikuwa na coach moja Florent Ibenge, anakuwa coach ya Congo. Huyu jamaa na historia ya nchi ya Congo, hakuna kocha alifanya vizuri kama wewe, lakini pesa yake anachukuaga ilikuwa dogo kuliko ya ile pesa mzungu anachukua, sababu Afrika hawata naogopa wazungu. Sasa kwa nini mimi namuuliza? Uliona shida Afrika sana, kwa nini? Mimi sitaki mwenzangu akuwa na hela sana, nafanya kazi kwake. Unaelewa? Lakini wazungu wengine sina CV, sina chochote. Anakuja si hata na maneno nzuri ongea na wachezaji. Lakini watu wanakupa hela sana sababu iko tu mzungu, sio fair. Uliona hata hapa Tanzania iko na quality coach. Uliona kama unaangalia challenge ya league. Uliona coach yetu anaweka, coach yote anaweka planning yake. Uliona hii planning nzuri sana. Hii planning nzuri sana. Uliona kama sasa kili sisi kwetu pale Kongo tupo na makochi nzuri sana kama Miayo, kama Ibenge, kama makochi iko nyingi, kama coach Bolombo, kama Kimoto, iko nyingi sana. Uliona ile makochi, mpatie moja confidence. Chukua ile timu, endelea kufanya kazi. Sababu timu sio tu unaangalia mchezaji fulani, iko na wachezaji wengine pale. Hata ile goalkeeper yetu national team, sina team saizi. Watu wananiniita, lakini iko na maloko players iko pale wanafanya vizuri. Iko na team, iko na match fitness. Lakini wawezi kuchukua kuweka kwenye team. Sababu gani? Wanajua hii ni local. Lakini sio hivi. National team sio watu wanafanya kikawa zao, wanajua wachezaji si ni gani wanacheza. Kwa sababu national team sio kama timu yako. Timu yangu naweza kushuka, lakini kocha anajua siku nilikuwa poa nilacheza. Lakini national team dependent the time. Naweza kucheza ile mwezi, lakini tunakosa mpaka miaka hakuna mechi tena tunarudi. Lakini ile kipindi ile national team, angalia wachezaji iko fiti, sio kama Madina fulani fulani lazima uwezekani. Hii ndio makosa inafanyia sana kwa timu yetu ya taifa. Lakini mimi mambo ya national team ya Congo, I don't care because the people is there is not serious.
Wanakuja kucheza na Tanzania kesho kutwa. How do you see it?
Anakuja kucheza, tuna support timu yetu, lakini hata mimi Tanzania na Congo siwezi sema kama Congo anashinda Tanzania. Haiwezekani, naangalia mpira sababu Tanzania nchi yangu nyingine nalipenda sana. Congo nchi yangu mwenyewe original, lakini angalia mpira pale uwanjani watu wanashinda wanashindana, sababu pale ile Congo saizi wachezaji hata ninyi wanachukua, sina match fitness, wachezi timu wao pale, wanakaa kwenye bench wachezi, lakini walichukua kwa sababu huyu mtu fulani anacheza fulani, mchezaji yuko na miaka 36, 35, unachukua unaweka kwenye maso nene gani anacheza.
Unahisi Tanzania inaweza kashinda au Kongo?
Tanzania iko kwake, anaweza kushinda. Unajua unacheza nyumbani, iko na opportunity gani sana ya kushinda mechi. Tanzania iko na timu nzuri, iko na wachezaji kama Msuva, anacheza nzuri sana. Kuna wachezaji kama, angalia Fei Toto. Anacheza nchi gani? Nchi wao iko loko. Lakini wanakupatia confidence. Anacheza timu kama Yanga, anacheza, anafanya mambo yake vizuri, mtu aliona kiwango yake. Anacheza performance yake, hata wachezaji wengine wanacheza nje hawezi kuwa na same performance. Unaelewa? Ndio hivi football.
Mchezaji gani ambaye anacheza Simba ni mshikaji wako, mnawasiliana?
Mchezaji anacheza ya Simba, naongeaka naye sana, nilikuwa mshikaji yangu sana, mtu mzuri, anaongeaka vizuri, simple, nilikuwa Mkude na Morrison. Unajua Mkude mtu mzuri sana, mtu ambao anakutana na watu, anajua kuongea na watu. Mtu mwingine yuko simple sana. Unajua wa Afrika saa ingine mimi nasikia watu wanasema Mkude anafanya hivi anafanya hivi. Afrika wasemi wapendi kweli. Mtu anaongea naye bo, hii makosa, sababu hii ndio boss anakataa. Kwa Afrika boss hawezi fanya kosa. Boss iko perfect. Unajua, lakini Mkude mtu mzuri sana, mchezaji mzuri, anajua kucheza sana, mzuri sana, mtu mzuri. Na Morrison mwanangu sana, kipindi tulikuwa naye Yanga mpaka sasa hii. Unajua wachezaji tupo wa family, tunaweza kukutana sehemu fulani tunaongeaka vizuri, sababu maisha ina rotation, tunaweza kukutana sehemu nyingine, ndio hivyo.
Unatamani kucheza Simba siku moja?
Mimi sina timu sana natamani kucheza. Mimi pesa tu maisha yangu. Timu hata timu iko na dada Ya watoto. Wanakupa tu pesa, mimi nataka nacheza. I don't care.
Barani Ulaya, ni timu gani unaishabikia, unaipenda?
Paris kwanza nyumbani, timu nalipenda sana. Then mimi napenda sana Messi. Hata Messi anaenda timu gani, lakini tunalifuatilia hii moja moja.
England.
Ila ni Manchester. Lakini tunaumia sana, tunaendelea tu kupenda timu yetu.
Asante.